Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na part 2 ya voice note ya Luludiva na mganga wake. Part 2 ya voice note ya Luludiva na mganga wake. Kama umeshakwisha kuisikiliza ile voice note ya kwanza ambayo nimeshakwisha kukusogezea hapo chini, hii ni part 2 na ni mambo mazito sana yamezungumzwa kwenye voice note hii. Voice note hii Luludiva ametolea mfano wasanii wenzake wa kike kama vile kina Nandy, kuolewa kaolewa yeye, mambo mazuri yote anayamiliki yeye. Luludiva anazidiwa nini na Nandy? Alikuwa anamwelezea mganga wake. Hakika ni mambo ambayo yameendelea kuwashangaza mashabiki na Watanzania wengi na kujiuliza, hivi kweli ni Luludiva wanayemfahamu au la hasha? Hebu tusikilize moja ya voice note hii hapa ambayo Lulu wa Diva amefunguka mambo mazito sana kwenye voice note hii baada tu ya kumaliza kumtumia mganga wake pesa. Tumsikilize Luludiva na mganga wake.
Halo.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam kwako.
Alhamdulillah, kheri.
Safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
nilishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu, na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi, nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine,
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam, ndio.
Umenielewa mtaalamu?
Ehe.
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi ki
Naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, twenda kulimaliza. Wao wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
ndiyo mtaalamu. Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy tu anaenda kwenye mashow, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe. Ehe.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi nataka unifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo Kibamba, yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri.
Insha Allah, insha Allah.
Yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Naam.
Unanijua sijui
Allahu akbar, Allahu Allah ajalie, na tuombe. Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa kuandalia tu, wapaswa uje hiyo nataka alfajiri
natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakuwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Mimi nachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yaani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa.
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Basi sawa, nashukuru. Nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.
Amina, amina. Basi sawa, haina shida kama ni hivyo.
Inshallah, inshallah, inshallah. Hello.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Lulu Diva na mganga wake, mambo ambayo ameweza kuyazungumza. Anakuambia Nandy atakapotoa mguu na yeye aweke akiwa hapa na yeye awe hapa. Jambo ambalo limeendelea kuwashangaza sana mashabiki wa Nandy, mashabiki wa Lulu Diva na Watanzania kwa ujumla. Je, wewe unazungumzia nini kuhusiana na hiki kitu ambacho umekisikia, umemsikia msanii wako Lulu Diva na mganga wake, nini wamezungumza na nini wanataka? Nafikiria ni jambo la kuwaombea sana. Nafikiria ni jambo la kuwaombea sana wasanii wetu. Tunaenda kumaliza mwaka, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama kutakutokea voice note nyingine kivuja, basi mimi nitakusogezea. Hayo ndio yalikuwa yamejiri kati ya Nandy na Lulu, kati ya Lulu Diva na mganga wake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.